Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kusafirisha na kusambaza dawa za kulevya. Watu hao mmoja wao ni Abu Salehe Kimboko. Huyu bwana Salehe Kimboko ni mfanyabiashara maarufu ambao amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu ndani na nje ya nchi na ni msambazaji maarufu, kwa lugha ya kisasa tunamuita ilikuwa ni kipusa. Alikamatwa huyu bwana Kimboko ni mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, na alikamatwa tarehe 29 Disemba katika eneo la Mbagala za Kim mpakani akiwa na dawa za kulevya aina heroin gramu 400 ndani ya gari lake pamoja na bastola, silaha aina ya bastola ikiwa na risasi 15 za moto, na pia alikuwa na gari aina ya Spacio namba T 568 DKC. Kwa hiyo kuhusu umiliki wa hii silaha tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kuweza kutambua je, anamiliki kihalali au la. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akitafutwa na nchi mbalimbali na imetumika nguvu ya ziada kuweza kumpata, ambayo ni mafanikio makubwa sana kwa mamlaka. Lakini pia tulimkamata mtu mwingine anaitwa Pasco Peter Lufunga. Huyu ni mkazi wa kijiji moja kinaitwa Bwilingu Kibaha. Huyu tulimkamata akiwa na nyumbani kwake akiwa na gramu 133.33, na hawa watuhumiwa wote wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi mapema iwezekanavyo. Vile vile, ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwaka 2019 mamlaka imefanya operation mbalimbali, na katika operation hizo tumeweza kufanikiwa kukamata dawa kiasi cha kilo 325 za bangi ambazo katika hizi zilihusisha watuhumiwa wawili, lakini pia tuweza kukamata kilo 892.24 za mirungi ambazo ziliwahusisha watuhumiwa 9 na kilo 34 za heroin ziliwahusisha watuhumiwa 5. Kwa upande wa kesi za dawa za kulevya kwa kipindi cha mwaka 2019 mamlaka iliweza kuhakikisha kwamba kuna kesi 35 ambazo zilimalizika katika mahakama kuu na dawa ambazo zilihusika katika kesi hiyo zishateketezwa. Aidha, ifahamike kwamba kuna baadhi ya hukumu ambazo jamhuri haikuweza kuridhika, na kutokana na hilo unakuta kwamba kosa lilopo ni kubwa, lakini hukumu iliyotoka inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo jamhuri haiwezi kuridhika na tuliweza kukata rufaa. Mfano, tuna kesi moja ambayo tumekata rufaa ilikuwa inamuhusu Bwana Mustafa Juma Hamisi ambayo ilitolewa hukumu katika mahakama ya Kisutu. Kesi hiyo huyu bwana alikamatwa na heroin gramu 40, lakini alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela au kulipa shilingi milioni 1. Kwa kweli kutokana na kifungo ni miaka mbadala wake, kwa kweli hatukuweza kuridhika na jamhuri imekata rufaa. Kwa sababu kwa wenzetu wa shilingi milioni 1 ni kitu ambacho anakitoa dakika moja tu. Kwa hiyo aliweza kuachiwa huru baada ya kutoa hiyo faini. Vile vile, ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwaka 2019 Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya ukishirikiana na ofisi ya DPP imefanikiwa pia kushinda mashauri kadhaa makubwa, na shauri mojawapo ni miongoni lililohusu kilo 63 za heroin ambazo zilikamatwa Mtwara, ama zilikamatwa nani, zilihukumiwa katika mahakama ya kanda ya Mtwara, ambapo watuhumiwa Mwinyi Kitwana Rajabu na Bwana Ali Hamduni Hamadi walihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela, na pia gari waliokuwa wakitumia ambayo ilikutwa na hizo dawa aina ya Alphard iliweza kutaifishwa na kuwa mali ya serikali. Pia kulikuwa na shauri jingine ambalo lilihusisha Wairani 12 ambao walikamatwa wakiwa na jahazi, ambayo kwa hii ilikuwa ni mwaka 2018, lakini hukumu imetolewa mwaka huu, ambapo walikamatwa na kosa la kukutwa na bangi ambayo iliyosindikwa imekuwa wanaita hashishi. Kwa hiyo baada na pili walikuwa na kosa jingine la kufanya uvuvi ndani ya eneo la Tanzania bara. Kwa hiyo walihukumiwa kulipa fidia kiasi cha shilingi za milioni 100 za Kitanzania, na pia kila mmoja watuhumiwa kulipa milioni 1 moja, na pia jahazi litaifishwa. Nafikiri tutaonyesha baadaye picha ya jahazi lenyewe ni hili hapa, lakini mkipata nafasi mnaweza mkaenda tukaelekeza lilipo mkaweza kupata kumkoni. Lishataifishwa, imekuwa mali ya serikali.
Lakini pia tulikuwa kuna mashauri mengine, kulikuwa kuna kesi nyingine ya kampuni moja inaitwa Technonet Scientific. Hawa walishtakiwa kwa kosa la kuagiza kemikali bashirifu bila vibali. Waliforge documents na kuagiza hizi kemikali ambazo mara nyingi zikitumika vibaya zinaweza kutumika pia katika kuzalisha dawa hizi za kulevya. Mahakama ya Hakimu Kisutu iliamuru kwamba washtakiwa Benedict Asei na wenzake 6 kulipa fidia shilingi milioni 100 na faini ya 500,000 kila mtu, na pia zile kemikali kutaifishwa kuwa mali ya serikali chini ya uangalizi wa TMDA pamoja na mkemia mkuu. Lakini katika hilo pia mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha mwaka 2019 tuliweza kuteketeza dawa mbalimbali ambazo zilikamatwa na ambazo kesi zake zilikuwa zimeshahukumiwa. Mwezi Agosti 2019 tuliteketeza dawa kilo 1.65 heroin na gramu 547 za cocaine ambazo zilikamatwa Mbeya. Kwa hiyo mahakama kanda ya Mbeya ilihukumu hizo kesi, lakini hizo dawa tuliweza kuziteketeza katika kiwanda cha saruji Mbeya. Aidha, mwezi Oktoba tuliweza kuteketeza kilo 120.9 na kilo 70, hizi 120.9 ni za heroin, lakini kuna kilo pia 70 za 0.96 za cocaine. Za cocaine. Hizi ziteketezwa katika kiwanda cha saruji. Nafikiri wanahabari baadhi yenu tulikuwa pamoja, tuliteketeza dawa hizo katika kiwanda cha saruji Wazo hili Dar es Salaam, na hizi dawa zilikuwa ni katika kesi ambazo ziliamriwa katika mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kwa upande wa tiba na kinga tumefungua vituo mbalimbali nchini, lakini hivi karibuni tumefungua kituo kingine cha kutibu dawa za kulevya cha Itega Dodoma ambacho ni kipya. Katika vituo hivi tumekuwa tukitibu waathirika hawa vijana wetu ambao wanakuwa wametumia madawa na ambao wanakuwa tayari kujitokeza kuweza kuacha kutumia hizo dawa za kulevya. Na pia tunakamilisha ujenzi wa vituo vya tiba Bagamoyo, Kibaha na ujenzi wa Tanga ambao unaendelea kwa sasa hivi. Mpaka sasa vituo vinavyotoa tiba za methadone kwa waathirika wa dawa za kulevya viko 6 ambavyo viko Muhimbili, Mwananyamala, Temeke ambao ni Dar es Salaam, lakini pia tuna hospitali ya Mbeya, tuna hospitali ya Sekou Toure Mwanza, pia na Itega hii ya Dodoma. Pia tuna nyumba maalum za upataji nafuu ambazo tunaita sober house ambazo zimekuwa zikiendeshwa na asasi mbalimbali ambazo ziko jumla ya nyumba 30 katika mikoa 11 ya Dar es Salaam, Pwani, Mwanza, Iringa, Tabora, Tanga, Morogoro, Kagera na Dodoma. Waraibu wanaotibiwa katika vituo vya nyumba za kupata nafuu wanapata elimu ya jinsi ya kutosambaza magonjwa mbalimbali, mfano VVU, homa ya ini, magonjwa mbalimbali ambayo ya kuambukiza, kwa sababu unavyojua mara nyingi unavyotumia vifaa wanashare kutokana na kutokupatikana kwa vifaa maalum, kwa hiyo ambavyo vinajitahidi kuleta madhara. Lakini pia nitoe wito kwa jamii, hawa vijana ni kama wana wapotevu. Kwa hiyo tumekuwa na tatizo kubwa kwamba wanajitahidi kwenda kwenye nyumba hizi na kuacha utumiaji wa haya madawa, lakini bahati mbaya wanaporudi jamii haiwapokei kutokana na maisha waliokuwa nayo mwanzo. Sasa hali hii inawafanya kuna baadhi ya wengine ni kama anafika nyumbani anapewa chakula nje kwa sababu ya tabia aliyokuwa nayo, alikuwa akiingia ndani anaiba, anachukua hiki. Kwa hiyo watu wanakuwa bado imani hawana. Kwa hiyo matokeo yake hao vijana wanapotoka wanaonekana wametengwa, wanarudi tena katika utumiaji wa madawa. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii tuwapokee na kuweza kuwasaidia, ni kama ambao ni watu tayari wameshakuwa katika mazingira ambayo ni sahihi.
Za kulevya hasa heroin, kwamba uingiaji wa moja kwa moja wa heroin kutoka kwenye source tumeupunguza kwa 90%. Matokeo yake ni nini? Ina maana upatikanaji wa dawa mitaani umekuwa mdogo, au kama na ile kidogo inayopatikana imekuwa ghali, kama ambavyo amelisema vizuri tu kaimu kamishna. Kwa hiyo inakuwa ghali. Lakini sasa ni kwamba hao watumiaji wa dawa za kulevya wamekuja na vitu alternatives za aina mbili. Ya kwanza ni matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni dawa ambazo zinatumika hospitalini, lakini zikitumiwa vibaya au kwa dozi kubwa zaidi zinaweza zikamsababisha mtu apate kilevi. Hizi dawa ni kwa mfano, kuna dawa kama Valium, kuna dawa kama Pethidine, kuna dawa kama Morphine, kuna dawa kama Tramadol. Hizi ni dawa ambazo Ukizitumia zaidi zinaweza zikaleta ile athari ya nani ya kulevya. Kwa hiyo watumiaji wengi wa dawa za kulevya wamegeukiwa kwenye hizi dawa, na upatikanaji wa hizi dawa unakuwa ni mkubwa kwa sababu zipo kwenye famasi zetu, na kwa bahati mbaya hapa Tanzania zipo sheria ambazo zina govern uuzaji wa dawa, lakini baadhi ya watu wenye famasi huwa hawazifuati hizo sheria. Kwa mfano, kuna baadhi ya dawa ambazo hazitaki kuuzwa kwenye maduka ya dawa fulani fulani, lakini ukienda kwenye yale maduka unakuta hizo dawa zinauzwa. Lakini kuna baadhi ya dawa ambazo ili uzwe lazima uwe na prescription ya daktari, lakini unakwenda wewe unasema mimi nataka Valium, unapewa tu, huulizwi kwamba cheti cha daktari kiko wapi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi unakuta hao watu watumiaji wa dawa za kulevya wanapata access ya hizi dawa. Lakini aina ya pili ni watu hawa kwa sababu ya kutokuwepo dawa za kulevya wanatengeneza michanganyiko mbalimbali. Kwa mfano, hapa karibuni kulikutokea uvumi mmoja kwamba wanatumia dawa ya panya. Lakini kimsingi sio kwamba ni dawa ile ya panya ambayo tunaijua ile ya kutegea panya. Ile dawa ya kutegea panya ukilamba tu unakufa. Yaani sana sana walikuwa wanachanganya, ni mchanganyiko. Na hawa watu waliokuwa wanachanganya sio watumiaji wa dawa za kulevya, ni wale wauzaji wa heroin ili kuongeza volume ya heroin. Walikuwa wanatumia Ashton powder, wanachanganya Valium, wanachanganya Indocid. Indocid ndio hii iliyokuwa inasemekana kwamba ndio dawa ya panya, kwa sababu Indocid ni dawa za kutuliza maumivu kwenye nani ya binadamu, ila watu wengi wanatumia Indocid kwa ajili ya kuuia panya, kwa sababu Indocid ukiitumia, hata kama binadamu akiitumia, inasababisha michubuko kwenye tumbo. Sasa kwenye panya effect yake inakuwa kubwa zaidi. Ile michubuko inasababisha panya wapate internal bleeding, kwa hiyo wanakufa. Kwa hiyo watu wengi wanatumia Indocid kuuia panya majumbani badala ya kutumia dawa ya panya. Kwa hiyo walipokuwa wanachanganya sasa Ashton powder, Valium na Indocid, ndio wakasema kwamba wanachanganya na dawa ya panya, ambayo hiyo dawa ya panya wanaoisema ni Indocid, wala sio dawa ya panya hii tuliyoizoea ile ambayo tunatumia kuitegea panya. Kwa sababu ile nasema hii kitu isijikatokea mtu akafikiri kwamba dawa ya panya ile tunayotumia kutega panya inaweza ikatumika kama dawa ya kulevya, akaanza kuilamba, atakufa. Na hiyo wanaoisema sio hiyo dawa tunayosema, sio dawa ya panya, ni Indocid. Na anasema Indocid wanaitemu kama dawa ya panya kwa sababu watu wengi wanatumia Indocid kuuia panya. Panya kila Indocid hata kwa kiwango kidogo anapata michubuko tumboni, anapata internal bleeding, yani damu inavujia kwa ndani, anakufa panya. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema sumu ya panya. Kwa hiyo sasa hawa watu kutokana na kukosa dawa ndio wanaamua kutumia hivyo vitu vyote ili kuweza kupunguza yale makali ya arosto ambayo wanayapata. Lakini matumizi ya dawa tiba zenye asili za kulevya yana athari kubwa sana. Yana athari kubwa kwanza kwa taifa, lakini kwa mtumiaji mwenyewe. Kwa mfano, kwa mtumiaji huyu, mtumiaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya wanatumia dozi kubwa kuliko ile dozi ambazo ziko recommended kitaalamu. Kwa mfano, natoa mfano wa dawa moja tunaita Tramadol. Tramadol ni dawa za maumivu ambazo watu wote tunazijua. Dozi yake ya mtu, maximum dose, yani dozi ya juu kabisa ni milligrams 100. Ni milligrams 100 labda mara mbili kwa siku. Lakini yule anayetumia kwa njia yani anayetumia kama dawa ya kulevya anatumia milligrams 500 labda mara tatu kwa siku. Kwa hiyo unakuta kwa siku anatumia labda milligrams 1500, wakati recommended dose the highest ni dose ni milligrams 200, lakini yeye anatumia milligrams 1500. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo anaweza kupata athari, kwa mfano akapata athari ya ini, kwa sababu ini ndio inafanya detoxification ya dawa zote mwilini. Anaweza akapata magonjwa ya figo, anaweza akapata matatizo mbalimbali. Lakini kwenye jamii kuna hasara vile vile, kwa sababu kama nilivyosema, kama dose recommended ni milligrams 200 kwa siku, labda kwa muda wa siku 5 unaacha. Lakini huyu anatumia kama kulevya anatumia milligrams 1500 kwa siku forever, ni kila siku. Kwa hiyo ina maana sehemu kubwa ya hizi dawa zitaangukia kwenye mikono ya hao watu wanao abuse, baada ya kukaa hospitali mahali ambapo wanatakiwa wapewe wagonjwa. Kwa hiyo matokeo yake hizi dawa zitatoka mahospitalini zitaingia huku kwa abused. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tunajitahidi sana kwa njia kuhakikisha kwamba tunashirikiana na regulatory organizations zingine, kwa mfano MSD, tunashirikiana na watu wanaofanya kazi mahospitalini, Vile vile na watu wenye maduka ya dawa hizi za dawa za binadamu, kuhakikisha kwamba kubana hizi dawa zisifike kwenye mikono ya hawa watu ambao wanatumia dawa za kulevya.
Na sheria hii imefanywa maboresho mwaka 2017 kwa sheria namba 15 ya mwaka 2017. Sasa kinachotokea ni kwamba kuna kesi ambazo zilikuwa zinaendelea chini ya sheria ya zamani ambayo ilikuwa na madhaifu, ndio maana ilifanywa marekebisho na zilikuwa zina mwanya wa kutoa faini. Kwa hiyo utakuta kesi ambazo kama imekatiwa rufaa ilihukumiwa chini ya sheria ya zamani, ndio maana kukawa na hiyo adhabu ya faini. Lakini tunachokifanya ni kuendelea kuboresha sheria kwa sababu kuna mbinu za usafirishaji na biashara zinabadilika. Tunapoona kwamba kuna tatizo ambalo limejitokeza halijawekwa vizuri kwenye sheria, sheria tunaifanyia marekebisho mara kwa mara na tunaendelea kuiboresha ili kupambana na tatizo na kukabiliana nalo kwa ukubwa wake. Kwa hiyo amesema nini kifanyike? Kinachofanyika ni kwamba tutaendelea kuboresha sheria kwa yale maeneo ambayo yanaonekana yanahitaji kuboreshwa na kuhamasisha jamii na vyombo vyote vielewe sheria mpya na viitumie kwa ufasaha, kwa sababu sheria hii bado haijaeleweka sana pia. Kwa hiyo hata matumizi yake wakati mwingine yanaweza kuwa ni tatizo. Kwa hiyo kwa upande wao tutafanya uelimishaji, lakini pia tutaendelea kuiboresha ili adhabu ziendane na matakwa ya sheria. Nitoe mfano, tumetunga sheria nzuri, lakini unakuta kuna mazingira mengine yanatokea ambayo hayakuwa kwenye sheria. Kwa mfano, sasa hivi limetokea tatizo la kuweka watu bondage ambalo kwenye sheria zamani lilikuwa halijawa addressed, lakini tumeboresha na tumeliweka. Kwa hiyo linapotokea tatizo la kisheria tunafanya marekebisho ili sheria iendane na wakati. Ndicho kikubwa tunachoweza kukifanya kwa upande wa sheria, lakini pia kuhamasishana na vyombo vingine ili swala la dawa za kulevya viliangalie kwa jicho la pekee na lipe kipaumbele, kwa sababu ni swala mtambuka, linaathiri sekta zote, linaathiri kila mtu. Lakini tutaendelea kuimarisha sheria ili hawa watu waweze kubanwa na sheria ipasavyo.